Hey, serikali inajaribu kutuwinda hii side na sisi tunaiwinda. Hii mambo ya trading na sikuwa nimejua mbona watu wako na pesa hivi.
Excuse me, teacher.
Nafikiria wanafanya wash wash, kumbe ni trading. Ni nini?
Excuse me. Ah, mwalimu, niko na kesi.
Kesi gani? Si upeleke kotini. Kwani hapa ni kotini? Unakuja hapa kuripoti kwani you go to court. Unapatana na nani? Na Chief Justice huko.
Mwalimu, nimechapwa.
Umechapwa?
Yes.
Mbona hujauliwa? Mwenye amekuchapa mbona hajakuua? Kwani umechapwa wapi?
Lakini mwalimu
Umechapwa wapi?
amenichapa huko ni mwalimu.
Nimeona uko na meno yote, utoi damu, hujaviba.
Yes.
You are very okay. Ni wapi umechapwa?
Nimechapwa na form 1 huko na mwalimu, siko na ubaya, mimi nilikuwa tu namuadvise venye atakaa kwa hii shule mimi sijui.
Sasa wewe unaweza advise mtu form 1 anakuchapa?
Yes.
I think I need to see that form 1. Hebu enda umuite tuone vile huyo form.
Lakini mwalimu hata sikuwa na ubaya tu ni yeye tu.
Enda umuite. Stupid. Ala? Mimi niko in good mood here. I'm trading alafu mtu anakuja kuniambia
Wewe kuja unaitwa na mwalimu. Unashida hapo. Ni huyu mwalimu.
this is
Yes.
wait.
Huyu.
Are you a form 1 ama wewe ni umetoka mahali kwingine ukakuja hii shule? I've never even seen you.
Form one.
Form 1 is
Yes, sir.
and you are this tall ama umeongezewa some part of your body. Do you come from the tree family?
Yes.
Huh?
Mwalimu, ni kama hii urefu yako inafananisha venye amenichapa, amenichukua juu.
Huh?
Yes.
Na kijana, hata wewe, why are you in school? Si uanzie kazi ya hawking, uko unauzia watu huko, watu kwa ndege unawauzia sweet na nini na njugu. You are very tall.
Mwalimu sijamchapa.
Hiyo kazi inaweza kuwa rahisi. Ngoja.
Mwalimu sijamchapa.
Wait, wewe ndio umechapa huyu ama amekuchapa? Amekuchapa.
Mwalimu alikuwa ananibully, alikuwa ananinyang'anya githeri.
I know him. I know him. Of course I know him. You see how you are smart?
Sasa hata sijamchapa, nilimsukuma tu akaanguka chini.
Yeah.
Mimi sijamchapa.
He is very weak. Na wewe unapigwa na form 1. Si baba yako anasemanga alipigana kwa Mau Mau? Huh?
Yes.
Si kuna siku alidanganyana ati yeye ndio General Mathenge, your father. Has he ever told you that?
No.
Alidanganyana yeye ndiye General Mathenge.
Yes.
Siku Mau Mau walikuwa wanapewa huko, walikuwa huko kuona president, alikuwa ameenda. Baba yako na mimi namjua vizuri, tumesoma na is my age mate. Na anasema ati kwa sababu babu yake, ati babu yake alipigana kwa Mau Mau, sasa yeye ni Mau Mau.
Yes.
Anasema yeye is the son of Mau Mau.
Lakini yes.
Now the problem is, me I Kafengo, I know you, you are very strong boy. Si ulianza kupeleka wheelbarrow ukiwa 6 months.
Yes. Yes.
Ukaanza kukula githeri, sasa unapigwa aje na form 1? You see how peaceful he looks. This one he cannot beat. Hata haezi mpiga.
Yes.
Haezi mpiga hata.
Yes. But ameni mwalimu
Haezi kupiga huyu, he cannot manage even hebu ona sasa huyu anatoa wapi mpaka nguvu ya kukupiga huyu?
hakuna
Atatoa wapi nguvu ya kukupiga huyu? Huyu anaweza toa wapi nguvu ya kukupiga Kafengo? Huyu atatoa wapi nguvu ya kukupiga?
mwalimu
Let's speak the truth. Atatoa wapi nguvu ya kukupiga?
mwalimu lakini
Where? Where? Where?
mwalimu lakini
Where? Where? Kafengo.
yes.
Na mimi nimekuwa nikisema wewe you are a criminal.
Yes.
Eh?
Yes.
We young tall, sasa wewe utaitwa young man ama tall man, eh?
Yes.
Do this, eh?
Yes.
Lakini sasa ukirefuka hivi kama how old are you?
16. Ndio naelekea 17 mwalimu.
You are 16 years.
Yes.
Na uko hivi. By the time unafika kukua mtu mzima 18 years, utakuwa sasa umejengewa class yako, utatoboa mabati.
No.
You are very tall. Do this, eh? Go to class, I will deal with him. You have done the right thing, okay? And next time akikusumbua tena do the same.
Yes.
Sawa sawa?
Mwalimu lakini si ameni
Wewe, go to class, I will deal with him.
mwalimu si amenichapa mwalimu.
Unasumbuana na form 1, eh?
Yes.
Where is your brother? Nilipatana na your brother yesterday akiwa na simu, alinunua simu.
Yes. And kama amesave. Amesave.
Ni kununua ama ni ya kuiba? Uko sure hatutasikia makesi huku?
Mwalimu alipewa na anko yangu nime.
You see, I want your brother ndio akuwa na kulipia fees, ndio usiku unabuliwa. Unajua ukikuwa maskini utaanza kupigwa.
Yes.
Hata watoto wa nasari wakikuja wataanza kukupiga Kafengo. Kwa nini? Kwa sababu huna pesa.
Yes.
Ni ukweli?
Yes.
I want to show you a platform ya uende uambie your brother.
Yes.
Inaitwa Stock Index.
Stock index.
Is a trading platform. Sawa sawa.
Yes.
Ukienda pale ufanye trading, anaingia hapo ana deposit as low as 5000, ayo 1500.
Yes.
Ana deposit as low as 1500, 1500.
1500. Yes.
Akicreate account hapa kwa Stock Index.
Yes.
Sawa sawa, ana deposit 2 to 7 hours, 2 to 4 hours ana make profit.
Yes.
Yes.
Sio ni kazi mzuri? Badala yake kuenda huko kuuza vichungi na kuingia TikTok kuambia watu wa tap tap.
Sana. Yes. Yes.
Sio ni kazi mzuri?
Yes.
Yes, hata mimi ndio nafanya hapa. Mimi nafanya ingine inaitwa scalpel interim.
Yes.
Nafanya trading na kama jana nilideposit 150,000 into iskiza in 2 to 4 hours nilikuwa nime make profit ya 7%.
Sinunulie chai basi. Yes.
Sasa hii nime deposit, nimekaa nimegojea sasa in the next 2 to 3 hours nishaingia pale.
Yes.
So waambie babako aingie wapi? Your brother aingie wapi? Stock index.
Stock index.
Sawa sawa.
Yes.
Na kama ajui ya kuja nimuonyeshe.
Yes.
Yeah? Na umwambie nitamtumia link. Sawa sawa?
Yes. Yes.
Ama ingie kwa account ya Mr. KK mwenyewe, angalia hapo apate link. Sawa sawa? Yes, can you go away? Huh? Alikuja hapa, you know it's very shameful. I know you should be a man.
Yes.
A man, mtu man si mtu wa kupigwa pigwa, si ndio?
I have tried my best. Mwalimu, ni kukuwa humble tu.
Hebu tuende kwa ofisi kwa sababu how a man unapigwa aje ukiwa mwanaume? A man, you are weak. You are weak. You are a failure. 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 Let's go to kwa ofisi so that I can make you strong.